Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima kabisa. Karibu, hii ni Ather TV na tunafahamu ya kwamba swala zima la usajili ndio kitu kikubwa ambacho kimechukua kasi katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, huku vilabu vikubwa Simba na Yanga, lakini pia bila kuisahau Azam FC vimeendelea na usajili wao wa kishindo, huku kitu kikubwa kinachoongelewa kwa sasa ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya usajili ambao unasemekana ni wa Cesar Manzoki, huku wengine wakidai ya kwamba Cesar Manzoki bado ana mkataba na klabu yake, lakini Simba wenyewe wakijinasibu wakisema kwamba wako katika hatua za mwisho za kukamilisha sajili ya mchezaji huyo. Lakini kitendawili kikibaki ni kwa wachezaji watatu ambao inasemekana ya kwamba kwa muda wowote wanaweza kutangazwa kuachana na Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo Meddie KAGERE, lakini pia Tadeo Lwanga pamoja na Chris Kope Mushimba Mugalu. Na kuna baadhi ya picha na video clip ambazo zinawaonyesha wachezaji hao watatu wakirejea jijini Dar es Salaam kutokea kule Misri, ambapo ndio kambi ya Simba ya pre-season ilipo kwa sasa. Sasa tukafanya jitihada za kumtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ya klabu ya Simba, huyu si mwingine bali ni Ahmedy Ally, na kumuuliza ni namna gani ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaendelea kuboresha kikosi chao, lakini vipi kuhusiana na mustakabali au ni vipi kuhusiana na hatma ya wachezaji hao watatu ambao wametajwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kwamba wanaweza wakaachwa kwenye dirisha hili la usajili, na Simba wana malengo gani nao? Na haya ndio ilikuwa majibu ya Ahmedy Ally.
Tumerejea Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazungumzo na uongozi kuona ni kwa namna gani tunasitisha ndoa yetu baina yao, kwa maana ya mikataba baina yao. Wamekuwa sio chaguo la kikosi chetu kwa ajili ya msimu ujao, lakini bado wana mikataba. Kwa hiyo wamerejea Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazungumzo, na kitakachoamuliwa hapo tutawajulisha wanasimba very very soon, lakini hawataondoka hivi hivi. Kila mmoja anafahamu mchango mkubwa na msaada mkubwa ambao MK14 anaofanya ndani ya Simba, vile vile kwa Chris Mugalu, hali kadhalika kwa Tadeo Lwanga. Kwa hiyo tunamfanya mazungumzo nao tuone ni kwa namna gani wataridhika kwa nafsi moja, lakini kama haitoshi tutaandaa namna gani ya kuweza kusay goodbye kwao, sababu kwetu sisi hawa ni mashujaa wetu.
Bana, kwa muktadha huo, kwa maneno hayo kutoka kwa Ahmedy Ally, ni dhahiri kwamba Zoran Maki, kocha mkuu wa Simba, hajaridhishwa na kile ambacho wamekionyesha wachezaji hawa watatu, na ni dhahiri kwamba wapo Tanzania kwa ajili ya kutamatisha kama sio kusitisha mikataba yao na kuachana kwa usalama kabisa na klabu ya Simba. Tadeo Lwanga, Meddie KAGERE pamoja na Chris Mushimba Mugalu. Sawa sawa, Nasri Alfan.
Sawa.
Yamezungumzwa sana haya. Unajua alisemalo lipo. Ilikuwa kama inaonekana ni aina ya majina ambayo tulikuwa tunahisi yanawezekana yakawa hayana mpango ya muda mrefu na klabu ya Simba kwa wakati huu Zoran amefika, pengine ilikuwa inahitaji mabadiliko. Lakini pia ukiachilia mbali ni maeneo ambayo pia yalihitaji kuimarishwa, hususan eneo la ushambuliaji, si ndio maana yake? Kwa sababu Simba nazungumzwa mpaka leo bado kuna nafasi kama mbili ambazo wanahakikisha wanaleta nyota wengine wa kigeni. Bado mazungumzo yanaendelea na taratibu mbalimbali zinafanyika. Utaratibu huo ulikuwepo, haijashtusha watu kusikia majina haya yakitajwa bila shaka.